Baraza la Madiwani Halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani limepitisha mpango wa makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kipindi cha mwaka 2022/23. Mwenyekiti wa Halmashauri ya Chalinze Mwinyi Kondo wakati wa kikao maalum kati ya baraza hilo na TARURA amesema kuwa baadhi ya maeneo ni korofi na kwamba kuna wakati wananchi wenye mazao mashambani wanashindwa kuyachukua kutokana na ubovu wa barabara. Na nukuu, mpango wa rais wetu mpendwa ni kuendeleza kutoa fedha kwa lengo la kutengeneza miundombinu ya barabara hasa katika maeneo ya vijijini, na kwamba tuna imani kazi hii pindi itakapoanza itaweza kuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi ambao walikuwa wanasumbuka kubeba mazao yao shambani. Naye meneja wa TARURA wilaya ya Bagamoyo Mhandisi Emmanuel Ndiamukama amebainisha kuwa kwenye mfuko wa baraza wametenga shilingi milioni 744, lengo likiwa ni kuhakikisha wanazitumia kwa mujibu wa miongozo waliopatiwa katika kutengeneza na kufanya ukarabati wa miundombinu ya barabara zilizopo katika halmashauri ya Chalinze pamoja na Bagamoyo, ikiwa ni kuboresha huduma kwa wananchi.